Kutatiza. Mkoani Dodoma tunaarifiwa kwamba mkuu wa mkoa huo Jordan Rugimbana amesema mkoa wa Dodoma umemaliza tatizo la madawati kwa kutengeneza zaidi ya 90% ya madawati yaliyokuwa yanahitajika katika shule za msingi. Mkuu wa mkoa huyo ametoa ripoti hiyo mara baada ya kuwaapisha wakuu wa wilaya wapya walioteuliwa hivi karibuni na kuagiza wakuu wa wilaya hao kuhakikisha wanasimamia utengenezaji wa madawati yaliyosalia. Mwanahabari wetu Shabani Kwaka na taarifa kamili.
Baadhi ya masuala ya msingi mnayopaswa kuyasimamia.
Ni mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana anatoa taarifa ya kufanikiwa kutengeneza madawati kwa 90% katika zoezi la kuwaapisha wakuu wapya wa wilaya mkoani Dodoma, wakati ambapo tayari muda wa kukamilisha zoezi hilo ukiwa umekwisha.
Kipekee na hasa katika zoezi lililokuwa mbele yetu la madawati, kuwapongeza wakuu wetu wa wilaya waliopita kwa kazi nzuri na ushirikiano wao kwa pamoja na wakurugenzi wetu wa halmashauri zetu wa wilaya ambao wako hapa kwa kufanikisha zoezi la kuondoa tatizo la upungufu wa madawati ambapo kimkoa sasa tunakaribia 90%.
Mheshimiwa Rugimbana pia ametoa agizo kwa wakuu wapya wa wilaya mkoani kwake.
Utekelezaji wa 9% na zaidi kidogo iliyobaki utaendelea kumalizwa chini ya usimamizi wenu, na kwa bahati njema sana vifaa vyote kwa kazi iliyobaki vipo, na nina hakika na ni rai yangu kwamba mtalisimamia kwa kushirikiana sasa na viongozi mtakaowakuta katika wilaya zenu.
Swala la kusimamia maadili kwa watumishi na kutatua matatizo ya wananchi nalo akaligusia.
Baadhi ya watumishi wameshindwa kuendana na utekelezaji wa kasi hii ya sasa, kuendelea kuwa na tabia za kubugudhi wananchi na kuendelea na tabia ya njoo kesho. Eneo lingine ambalo pia tunahitaji mlisimamie ni eneo la ngazi ya vijijini, vijiji maalum vya ufugaji ambavyo vitakuwa na miundombinu yote muhimu na huduma za msingi zinazohitajika katika shughuli za ufugaji.
Mara baada ya kula kiapo, baadhi ya wakuu wa wilaya wapya wakazungumza machache.
Kimsingi ni kutekeleza maelekezo yote ambayo tumeshakuwa nayo, na serikali yetu kimsingi inataka kazi. Kwa hiyo sisi tumejipanga kufanya kazi tu, kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Tunachoahidi ni uwajibikaji uliotukuka, uadilifu, uaminifu kwa kushirikiana na viongozi wote walioko katika wilaya ya Kondoa.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC,